Nje ya uwanja wa CCM Liti tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wameshaanza kujitokeza na kila mmoja akienda mahala ambapo tiketi zinapatikana nje ya uwanja huu, kisha akishamaliza kukata zoezi hilo la tiketi anaelekea uwanjani mahala ambapo tiketi yake inamruhusu kukaa katika eneo hilo. Sisi Simba TV tayari tumeshafika hapa nje ya uwanja huu wa CCM Liti, tuwasikilize mashabiki wa Simba nini ambacho wanazungumza kuelekea mchezo huu ambao tutakuwa ugenini dhidi ya Ihefu katika ligi kuu ya NBC. Kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa, niko poa.
Kama kawaida. Uko poa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Paulo.
Eliki Paulo.
Ndio.
Mbona mapema sana uwanjani leo?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Ndio.
Ushindi unapatikana?
Shindi mabao 3.
Mabao matatu. Ah, matatu na kaka.
Chama anaweza kafanya vyake. Saido pale Kibu anaweza katingisha nyavu.
Hao wachezaji naelekewa na kuvutia sana, ndio maana umewataja.
Ndio.
Tiketi tayari.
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 Yeah.
Basi poa mwanangu, tukutane uwanjani. Au sio?
Fresh. Yeah.
Haina noma mwanangu, kila umefurahi lakini.
Nimefurahi.
Simba imekuja mkoani kwako.
Simba nguvu moja baba.
Haina noma mwanangu, kila la heri. Eh bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Peter Obedi ya mwana Simba kindakindaki.
Wewe Peter Obedi unatokea wapi hapa Singida?
Mimi napatikana hapa hapa Singida mjini, maeneo ya Utemini tu hapo kati.
Ah, mapema uwanjani. Jambo gani ambalo limekuvutia leo hii?
Kwanza nimekuja kuisapoti timu yangu ya damu kabisa, timu yangu ya tangu utoto hadi sasa hivi. Na nimevutiwa na kitu kingine kwa sababu imekuja nyumbani, ipo Singida hapa, imekuja kumuonyesha Ihefu kwamba sasa mnyama amekuja kumuonyesha Ihefu kwamba mnyama ndo mwenye ligi.
Ushindi leo ni sehemu muhimu kwako?
Ushindi huo kwa Simba hiyo ni lazima atakapokuwa nyumbani, anapokuwa ugenini. Kwa hiyo hapo cha muhimu ni Ihefu yenyewe jiandae kupokea dozi ya goli 3.
Acha bwana.
Huo uhakika kabisa.
Uhakika.
Uhakika kabisa, hakuna kupinga.
Haina noma mwanangu. Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Safi safi.
Unaitwa ndugu yangu?
Naitwa Abilu Juma.
Unaitwa nani?
Abilu Juma.
Ah, wewe ni wa hapa Singida au umekuja tu?
Mimi ni wa Singida hapa hapa mkoa wa Singida, lakini mimi ni wa Mkalama.
Ah, okay. Kwa namna ambavyo umeiona timu yako mpaka sasa hivi, jambo gani kubwa ambalo linakuvutia?
Simba inacheza mpira japokuwa matokeo ya hivi karibuni sio matokeo mazuri sana tuliyopata. Lakini mchezo wa leo ni mchezo muhimu, tutakiwa tushinde ili tukae kwenye nafasi ya pili, turudi vizuri kwenye mbio za ubingwa. Simba inahitaji ubingwa, nafasi bado ipo ya kutosha. Na wachezaji inabidi wajitume. Mchezo ni mgumu, Ihefu sio wa kitoto. Wana wachezaji wakubwa. Yeah, kwa hiyo inabidi leo tushinde. Mechi ya leo tukishinda na mechi ijayo inafuata ni mechi ngumu ya dabi, lazima tushinde ili tukae vizuri. Tukishinda mechi na mechi inayofuata, ubingwa tunaweza tukachukua tu.
Vizuri kabisa.
Sawa kabisa.
Sawa, hebu tuzungumze, ni furaha kiasi gani kuiona timu yako mkoani kwako?
Furaha ukiangalia kama hapa hivi unakuja kuona wachezaji wakubwa kina Chama, kina Saido. Furaha kubwa sana. So ukiangalia hapa timu imekuja nyumbani kabisa. Yeah. Kuja kuona wachezaji wakubwa kina Inonga, Che Malone, Onana. Yeah, ni furaha kubwa sana.
Bwana, mambo vipi mwanangu?
Fresh fresh.
Mbona unaitwa nani kwanza?
Naitwa Imamwenda hapa.
Wewe mwenda mluguru mwenzangu?
Hapana, mimi Mnyaturu kabisa.
Ah, Mnyaturu. Mbona mshikaji akata anaongea ulikuwa unafurahi sana wewe?
Lazima niwe na vibe kama lote.
Njoo, njoo na wewe, kaa hapa, kaa hapa. Nikishamaliza huyo unafuata. Au tulia hapo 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 hapo. Hapo hapo. Niambie.
Nimefurahi sana kuja kuiona Simba hapa nyumbani, uwanja wa CCM Liti. Nawaambia tu Ihefu wajiandae kupokea dozi ya goli 5. Ama sivyo 7 kabisa.
Hapa hapa CCM Liti leo.
Hapa hapa toki mtu hapa zinakaa kabisa 5 au 7.
Zinakaa leo yani hapa. Bwana, pua amekaa 5 au 7. Ni furaha kiasi gani kwako?
Yaani na furaha kubwa sana kujisikia kama niko nyumbani hivi. Nimekuja kushuhudia timu yangu hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Bwana, haina noma mwanangu. Tulia hapo hapo mwanangu, usiondoke. Bwana, mambo vipi?
Asema mambo kama kawaida.
Wakati unaitwa nani kwanza?
Kwanza mimi naitwa ni Daktari George Murumbi Daniel ya mkufunzi hapo chuo cha VETA Singida.
Bwana, hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Elimu mara paki hapa.
Hapa penyewe mwanangu, hapa kwenyewe mwanangu.
Wakati mshikaji anaongea ulimpa neno moja kwamba changamka wakati unazungumza wewe.
Yaani washabiki wa Simba watakuwa ichangamkie timu yao. Si ndio? Furaha yetu ni sisi wenyewe. Usipoitengeneza furaha ndani kwako, hata ukitoka nje huwezi kupata furaha.
Ndio, ndio.
Tuko pamoja. Kwa hiyo hata washabiki unawasikia huko wanasema Simba sasa hivi imechoka, imefanyaje? Au tuwaache. Tuko pamoja. Usipoweza kutunza siri za familia yako, huwezi kutunza hata siri za wenzio. Tuko pamoja. Kwa hiyo sisi tunakomana timu yetu iwe na matokeo mabovu, mazuri, timu ni yetu. Mtoto wako, mtoto Kwenye mkono utaacha ukate. Lazima uoshe, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo timu yetu hata kama inapitia changamoto, tunaenda nayo hivyo hivyo. Tuko pamoja. Tusikate tamaa, unasikia watu wanabeza wale, alafu watu wakubwa kabisa wa Simba, achana nao. Timu yetu. Kwa hiyo cha msingi leo mtu anakaa vibaya, ale 5G ikiwezekana. Basi hata kila mchezaji aondoke na nanili. Yaani tupige goli 11, kila mchezaji awe na goli lake. Lakini mimi nachoomba washabiki wa Simba leo, yani vibe liwe kama lote. Hilo la kwanza, tuko pamoja. Lakini la pili, watu wa Singida wanapenda mpira. Navyoongea na wewe sasa hivi kuna watu nimeshawachukulia tiketi hapo, watu zaidi ya 50 wanatoka Manyara.
Wanatoka Manyara.
Wanatoka Manyara, wako kwenye basi wanakuja.
Kuja kushuhudia mnyama chama lao yani.
Alafu VIP tuko pamoja 15. Tuko pamoja. Na ni tiketi ya VIP 15,000. Wote Simba. Hasa unakuja kusema timu haina washabiki. Unajua kusema timu haifanyi kazi.
Sahihi.
Timu ina watu na watu ndo sisi. Kwa hiyo tuwe na nani, au sio wazee? Timu yetu, timu yetu. Timu yetu.
Njoo hapa mwanangu, njoo hapa. Na wewe sogea hapo, usiondoke, usiondoke. Mambo vipi? Mambo vipi mwanangu?
Poa.
Tuangalie pale kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gonalis Kibauli.
Ticha wewe usiondoke. Ticha tulia hapo hapo. Umemsikia mwalimu kwanza anavyozungumza? Anasema timu hii ina watu.
Watu wenyewe ni sisi.
Na nyinyi ndio wenyewe.
Ni sisi. Hii Simba tunapitia tu wakati mbovu sasa hivi, sawa? Lakini Simba hii tunatoboa, mimi na imani tu. Kwa sababu tulisheki tu kidogo mambo yataenda vizuri. Simba hii sisi tunaipenda, wenye Simba ndio sisi hapa. Sio, umenielewa? Ninavyosema hivi, mechi zote za Simba da mimi nimeziangalia pale. Ushanielewa? Na kuna watu wanatoka bushi sasa hivi wanakuja kuangalia mpira, wameacha vibanda umiza, wanakuja kuangalia Simba yao hapa. Kwa hiyo usiseme kwamba Simba haina wenyewe, wenyewe ndio sisi na itaendelea kufanya vizuri. Na hii hapa tunawapa salamu tarehe 20 Aprili tunafanya ya kwetu. Ushanielewa? Mipango imekaa vizuri. Na hapa hivi tunampiga mtu 3-0. Hakuna maelezo. Tushajipanga, mambo yamekaa vizuri. Mnyama anafanya yake kila popote na nguruma.
Haina noma. Mwanangu usiondoke. Mwanangu mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Sambaiti Chacha.
Wewe ni wa hapa hapa?
Mimi wa Mara.
Wa Mara. Leo umefunga safari kutoka Mara mpaka hapa kuja kushuhudia timu yako?
Hapana, kwa sababu ni mkazi wa hapa.
Haya, niambie ni furaha kiasi gani leo hii kuwaona wachezaji ambao wa timu ambayo wewe unaipenda?
Of course na furaha sana, ndio maana nimepiga jezi yangu hapa, nimekuja kumshuhudia mnyama afanye ya kwake. Mtu anakufa hapo 3-0, tunaenda kusubiri tarehe 20.
Na mambo yatakuwa vizuri.
Na mambo yanakuwa vizuri tarehe 20 tunaua mtu tena pale.
Au sio?
Uhakika.
Bwana, kila la heri.
Poa poa.
Bwana wanangu mmeenjoy sana. Wenyewe. Au sio? Mmeenjoy.
Tuachie chenja moja.
Hebu nipe kidogo.
Oya, sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Oya twende, sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Makofi twende, sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.